Ubora wa maisha tunayoishi unaanzia huko kichwani, kwenye mawazo yetu. Ubora. Tukasema kwamba shetani anapiga sana kichwani, anapiga sana mawazo, kwa sababu usipowaza sawa sawa hauwezi kutokeza kilicho bora kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa kinachofuata baada ya mawazo ni nini? Kinachofuata baada ya mawazo ni maneno. Kinachofuata baada ya mawazo ni nini? Ni maneno. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu, si ndivyo? Kwa sura na mfano wetu. Sasa basi, kama Mungu aliumba kwa neno, si tunajua hiyo? Mungu akasema na iwe hivi, ikawa. Mungu akasema na iwe hivi, ikawa. Na Mungu huyu amekufanya kwa sura na mfano wake. Maana yake wewe ni mfano wa Mungu, alichokifanya unaweza kukifanya. Kama Mungu aliumba kwa neno, wewe unaweza ukaumba kwa neno. Amen. Sema ninaweza nikaumba kwa neno. Ninaweza nikaumba kwa neno. Kwa sababu mimi ni sura na mfano wa Mungu.
Mimi ni sura na mfano wa Mungu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Mithali sura ya 15 na mstari wa 4. Mithali 15 na mstari wa 4.
Mithali 15 na ule mstari wa 4.
Amen.
Ulimi msafi ni mti wa uzima,
Ulimi safi ni mti wa uzima,
bali ukorofi wa ulimi
bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
huvunja moyo.
Ulimi, maneno, matamko safi ni mti wa uzima. Vile unavyovizungumza kwenye maisha yako, vile vinakujenga, vile vinakujenga. Kwa hiyo kama una maneno mazuri, yale maneno yatakupa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yatakupa uzima. Kama una maneno mabaya, yale maneno yatakuua mwenyewe. Hivyo ulivyo, sema hivi nilivyo, hivi nilivyo ni kwa sababu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya maneno. Katikati yetu hapa, nani tangu amezaliwa amekutana wazazi wake wanamtajia mambo mazuri? Sema mtoto wangu wewe ni tajiri wewe, wala huwezi kuwa maskini. Nione mkono. Hakuna. Amen. Wewe peke yako. Yesu asifiwe. Lakini yale wewe ni kijinga sana wewe, hauna akili, si ndio amejaa? Na ndio maana tumebeba vile vile. Haleluya. Kwa sababu anapozungumza mtu anaumba. Anapozungumza mtu anaumba. Wanaona mfano iko kwa wanawake. Sawa. Mwanamke akikutana na kijana, kakianza kumwambia, "Aisee, wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana." Hata kama Anajiona kwenye kioo, anajiona ana sura ngumu, lakini akianza kumwambia wewe ni mzuri sana, anakuwa mzuri kweli. Si ni kweli? Hata kama anajionaga na sura, lakini akiambia wewe ni mzuri sana, yaani unajua Fatuma, wewe ni mzuri, yaani kuliko wanawake wote hapa, anajiona kweli mimi nimekuwa salamu alia, nimekuwa mzuri kuliko wanawake wote. Maneno. Amen. Maneno. Tumeumbwa kwa sura na mfano. Tunachokitamka kinakuwa. Sikiliza, iko hivi. Nisomee Yohana 1, Yohana 1:1. Alafu nitalifafanua kidogo hivi. Yohana 1:1.
Yohana Mtakatifu 1:1.
Aha.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Achia kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Kuna mtu anaona maneno haya anapoyazungumza sasa? Kuna mtu anaona kwa macho? Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ninapoyazungumza kuna mtu anaona kwa macho? Basi ndio hii Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Ili kama unalolisikia ambalo halionekani. Twende.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Rudi pale, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye
naye neno alikuwako kwa Mungu,
haya, hilo neno lilikuwa kwa Mungu. Malizia hapo.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo mwanzo anapoanza hii sentence ni kitu ambacho hakionekani. Si ndivyo? Anapoenda mpaka hapa anafungia full stop, tayari ni kitu kinachoonekana. Katika ulimwengu wa mwili neno ni kitu kisichoonekana, kama hivi ambavyo unasikia tu. Lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho, hii Biblia hili neno fupi ambalo tumelisoma hapa linatutoa kwenye ulimwengu wa mwili, linatupeleka zaidi kuingia katika ulimwengu wa roho. Anasema kulikuwako neno katika ulimwengu wa mwili halionekani. Sawa? Anasema hili neno lilikuwa kwa Mungu, tayari anaanza kutuingiza katika ulimwengu wa roho. Anasema hivi, katika ulimwengu wa roho sasa, ambao ni ulimwengu wa Mungu, hili neno alikuwa Mungu. Haleluya. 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 Biblia ya lugha ya Kiebrania ambayo ni lugha tunatumia kwenye Agano la Kale kwa wingi, inasema hivi, anasema hivi, Bereshit, yani hapo mwanzo, hea kulikuwako hadavari. Hadavari ndio hilo neno. Anasema hivi, kwa lugha ya Kiebrania neno linaloitwa neno, hili tunaloitwa neno, kwa tafsiri nyingine unaweza ukatafsiri ni kitu kinachoonekana. Yaani hapo mwanzo kulikuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwa na kitu, na hiki kitu kilikuwa kwa Mungu, na hiki kitu ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua umeanza kuchanganyikiwa. Hautachanganyikiwa, siendi mbali sana, ni kidogo tu. Maneno yetu tunayozungumza katika ulimwengu huu wa kimwili, ndani ya ulimwengu wa roho ni vitu vinavyoonekana halisi. Ndio maana Biblia inasema hivi, kabla neno halijatoka kinywani mwako nimeliona. Kabla hujasema neno, Mungu amelisikia na ameliona. Kabla hujamtukana mtoto wako mbwa wewe, Mungu ameona, na shetani naye fanya nini? Unaposema mbwa, shetani anasikia, anasema kumbe hii ni dogi. Mapepo ya mbwa yanaanza kufuata. Katoto kalikuwa kazuri, kanaanza kuwa kazurulaji, kanaanza kuwa kaeleweki. Umekaumba kuwa kambwa. Sielewa. Tunapokuwa tunajitamkia umaskini, sisi bwana ni wa hivi hivi, na unakuwa wa hivyo hivyo, mapepo ya hivyo hivyo yanafanya nini?
Nasemaga sina. Yaani hata kama hauna kitu, bwana sasa hii imebaki, nasema namwambia mara zote. Kwa wewe una uhakika hii ndio pesa umebaki nayo ya mwisho, haujaipata tena? Au si nini? Nakwambia pesa ipo. Hata kama hauna issue, hauna nini, lakini unasema pesa ipo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno. Maneno. Yale tunayotamka, yale tunayotamkia watoto wetu, ndio hayo. Mithali 18:21. Tunaenda kumaliza, alafu tutaomba. 18:21 Mithali.
Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti, mauti na uzima viko katika uwezo wa maneno yako unayotamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumeomba mikesha mwaka mpya nini, tumehubiriana, tumefundishana na watu wakatoka, huu ni mwaka wa kufanikiwa kweli kweli. Lakini mwezi ule yani mambo ni magumu. Mambo ni tight kwa kweli. Huyu Samia huyu anakotupeleka huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ni magumu balaa. Yaani kila unaposhika kwa moto, huyo ameokoka. Na alikuwa anasema ni mwaka wangu, nitainuliwa. Lakini kila ukishika kwa moto, yaani sasa hivi mambo hayaendi. Nakwambia mtumishi, yani mambo sasa hivi yameharibika. Si ni lugha zetu za kila siku, eti? Si tunaongea kila siku hivyo? Kama vitu tutachomoka, hatuchomoki kama tunaendelea hizo lugha. Kama tunaendelea na hizo lugha hatutoki. Amen. Mungu anataka tutembee kama vichaa wakati mwingine. Tuseme nimebarikiwa, mimi nina pesa bwana. Mimi nina hela. Mimi sio maskini. Hali ni ngumu, wengine wote wanalia hali ni ngumu, wanasema hali iko vizuri sana. Kasome Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo. Inasema wakati nchi yote ina ukame, Mungu akamwambia Isaka, kalime upande. Wakati wote wanalia hakuna mvua. Hakuna mvua. Kukiwa hakuna mvua tena, bora huku kwetu, lakini kule kukiwa hakuna mvua, maeneo ya juu juu kule Misri na Israeli pale, kukiwa hakuna mvua ni kukame kweli kweli. Mungu anamwambia nenda kalime. Anaenda hivyo hivyo, lima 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 lima. Akapanda. Biblia inasema ule mwaka alivuna, na ndio mwaka ambao ulimfanya akawa tajiri, maana ndio mwaka uliotoa. Amen. Kwa hiyo inawezekana mwaka unaonekana ni mgumu, kumbe ndio mwaka wako wa nini? Wa kukutoa. Kumbe ndio mwaka wa kukutoa. Alafu nayo unasema ni kukame kweli kweli. Vipi kama Isaka angesema yaani kuna ukame kweli kweli? Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa vizuri. Najua ni ngumu kwa sababu ni maisha ambayo tumezaliwa tumeyakuta. Lakini ili tufanikiwe kuna wakati lazima tuende nje ya mfumo ambao tumekuta. Ndio maana kuwekwa kwako hapa ni kwa sababu uliamua kwenda nje ya mfumo uliokuta. Ndio maana kuna wengine walikuwa Wakatoliki hapa, kuna wengine walikuwa si wa nini, wengine walikuwa mashehe humu ndani, lakini wakaona ule mfumo hauko vizuri, hauwasaidii, wakabadilisha. Hivyo hivyo lazima tubadilishe, lazima kanisa livunje baadhi ya mifumo ambayo tumeikuta. Haleluya! Tumekuta mifumo ya kulia umaskini kila siku. Kwani ni uongo?
Yaani ule umaskini umekaa ndani mpaka imekuwa mpaka tuna kalenda yake. Yaani mpaka mtu ana kalenda kwamba kila mwezi wa kwanza na wa pili hali ni tete. Yaani ishaingia kichwani. Yaani hapa mpaka mwezi wa sita angalau akianza kuvuna vuna. Baada ya hapo mpaka mwezi wa ngapi? Mtu ana kalenda kichwani. Yaani alishapigia mahesabu mafanikio yake kwamba ni hey. Lazima tuvunje ile mifumo. Lazima tuvunje ile mifumo. Katika ulimi kuna uzima au kuna mauti. Katika ulimi.